Tunaendelea na simulizi yetu nzuri iitwayo Ipo Siku katika sehemu ya tatu. Kama utakumbuka, sehemu ya pili tuliona Brian pamoja na mke wake wanapata ajali mbaya ya gari na kupelekea Brian kupoteza uhai wake pale pale. Taarifa hizo za kifo chake zilimfikia dada yake, lakini cha kushangaza dada yake alizipokea taarifa hizo kwa utofauti sana. Sasa tuendelee na sehemu inayofuata ili tufahamu yaliyojiri baada ya hayo kutokea. Tafadhali ni kuombe tu bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii tuliyoiweka hapa ndani ya Bongo Zone TV. Msimuliaji wako naitwa Ibrahim Kalage. Unaweza kunipata kwa nambari ya 0713 8823 52 ama unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ibrahim_Kalage, na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Isaac Frolian. Unaweza kumpata kwa nambari ya 0652 49 57 50. Taratibu kwa ajili ya mazishi ya kumpeleka Brian katika makao yake ya milele ziliendelea pale nyumbani kwa marehemu, huku watu wengi walionekana kuguswa sana na msiba ule, maana Brian alikuwa ni mwenye kuishi vizuri na kila mmoja. Siku iliyofuata ibada ya mazishi ya Brian iliazimishwa na mwili wake kupelekwa makaburini kwa ajili ya maziko. Jessica uso wake ulionekana kujawa na huzuni sana kwa muda wote. Alibaki akilia kwa uchungu huku akilalamika kwa nini kaka yake amemwacha peke yake. Kwa upande mwingine, pamoja na kulia kwake na huzuni aliyonayo, lakini moyoni mwake alikuwa akifarijika sana, maana kila alipotazama mali alizokuwa nazo kaka yake, aliona sasa wakati wake umefika wa kuweza kuzimiliki yeye. Kwa upande wa Janet ambaye ni mke halali wa marehemu Brian, alikuwa katika hali mbaya sana na madaktari waliendelea kumpambania kwa kadri walivyoweza ili waweze kuokoa uhai wake ambao ulikuwa hatarini sana. Kupitia jitihada za madaktari, ilichukua zaidi ya wiki mbili ndipo Janet alipoweza kufungua macho yake na kuweza kutazama nuru ya ulimwengu kwa mara nyingine tena. Matibabu yalizidi kuendelea juu yake, lakini kwa bahati mbaya ajali ile ilimpelekea Janet apoteze uwezo wa kuzungumza pamoja na miguu yake yote miwili kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi tena. Hivyo Janet alikuwa ni mtu wa kitandani tu. Pamoja na hayo yote kumkuta, madaktari walipofanya vipimo kwa ajili ya kuchunguza kama mtoto aliyekuwa tumboni atakuwa amepata athari yoyote ile, lakini kwa bahati njema mtoto alikuwa salama na ukuaji wake uliendelea vizuri akiwa tumboni mwa mama yake. Baada ya shughuli zote za msiba wa Brian kumalizika, mali zote zikabaki chini ya mikono ya Jessica, kwa maana yeye ndiye mtu pekee aliyebaki kuweza kuzichukua mali zile za kaka yake na kuzisimamia, kwa kuwa Janet hakuwa na uwezo wa kuzungumza wala kutembea. Lakini pia ilikuwa rahisi kwa Jessica kupata mali zile, kwa maana aliahidi mbele ya kikao cha familia kuwa atamhudumia wifi yake aliyekuwa hospitalini mpaka atapopata nafuu au kupona kabisa. Baada ya kuhakikisha kila kitu kipo chini yake, Jessica hakusita kwenda kumuona wifi yake katika hospitali aliyolazwa, na mara nyingi alipofika hospitalini hapo alizungumza maneno ya kujivunia na kumkashifu sana Janet. Maskini wifi yangu we, kiko wapi sasa ulichokuwa unajivunia? Jeuri na ngebe zako zote zimekwisha sasa. Da. Alizungumza Jessica na kumweleza Janet baada ya kufika hospitalini pale kwa ajili ya kumuona. Janet alibaki kumtazama kwa huzuni tu, maana hakuwa na uwezo wa kuzungumza chochote kile. Yaani kwa jinsi ulivyo hutofautiani kabisa na shetani. Hivyo nafikiri mimi sitambui kuwa wewe ndio uliomuua kaka yangu ili urithi mali zake alizokuwa nazo. Mchawi mkubwa wewe, na kwa hili ulilofanya Mungu atakulaani katika maisha yako yote. Aliendelea kuzungumza Jessica na kumpelekea Janet adondoshe machozi kutokana na maneno makali aliyokuwa akielezwa. Janet alitamani kuzungumza kitu kwa ajili ya kumjibu wifi yake, lakini sauti ilikuwa haitoki, hivyo akaishia kuchezesha tu mdomo wake na kuzidi kulia kwa uchungu sana. Baada ya kuonana na wifi yake, Jessica akatoka na kwenda kuzungumza na daktari ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Dr. Anthony. Karibu dada. Dr. Anthony alimkaribisha Jessica ofisini kwake. Asante dokta, Nimekuja kufahamu hali ya mgonjwa wangu. Je, kuna uwezekano wa yeye kupona kweli? Hilo ni jambo gumu sana dada yangu, maana ajali ile imemwathiri sana Jessica na imemdhoofisha sehemu kubwa ya mwili wake, na ukizingatia pale alipo ni mjamzito. Alizungumza Dr. Anthony na kumtaarifu Jessica. Dokta, unasemaje? Janet ni mjamzito? Alizungumza Jessica kwa mshangao mkubwa sana. Ndiyo dada, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana pamoja na mwili wake kudhurika, lakini mtoto alibaki akiwa salama na kutoweza kupata madhara yoyote yale. Una uhakika dokta na hayo unayoyasema? Nina uhakika nalo hilo dada, na tutajitahidi kuweka uangalifu mkubwa kwake ili aweze kujifungua salama, alisema Dr. Anthony na kuzidi kumweleza Jessica kuhusiana na ujauzito alionao Janet. Kwa upande wa Jessica, taarifa ile haikuwa njema kwake na alihisi kama mtoto yule atazaliwa basi itakuwa ngumu kweli kuendelea kumiliki zile mali za kaka yake. Hivyo Jessica akahitaji kumwomba kitu Daktari Anthony. Hiyo ni taarifa njema, ila kwa upande mwingine ni taarifa mbaya kwangu. Kwa nini unasema hivyo dada? Samahani Dr. Anthony, nina ombi moja tu kwako na kama hutojali naomba nikueleze. Bila shaka dada, wewe nieleze tu. Naomba uiharibu hiyo mimba na ikiwezekana umue kabisa huyo mtoto aliye tumboni, na pia kama utalikamilisha hili swala na kuahidi nitakulipa pesa yoyote ile utakayo. Alizungumza Jessica kwa ujasiri mkubwa sana na kumweleza Dr. Anthony. Dr. Anthony alishtuka sana baada ya kusikia kauli ile kutoka kwa Jessica. Alishindwa kuelewa kwa nini anakuwa na roho ya kinyama kama ile wakati Jessica ni wifi yake. Lakini Anton ndiye daktari ambaye alikuwa akiwasimamia na kuwashauri Janet pamoja na Brian angali alipokuwa hai, hivyo alitambua ni jinsi gani walivyokuwa wakitaabika katika kutafuta mtoto. Nashindwa kuelewa kwa nini unazungumza maneno kama hayo. Hebu nieleze dada, yote hayo yanatokana na nini mpaka unazungumza kauli kama hiyo? Hakuna tatizo lolote lile dokta, ila lengo langu ni kumsaidia wifi yangu katika maisha yake. Pale alipo hakuna chochote alichokuwa nacho mkononi ambacho anaweza kukitumia kumlea mtoto wake. Hivyo ni bora tu ukamwangamiza mtoto huyo mapema ili uweze kumsaidia. Kwa nini iwe hivyo? Ina maana marehemu mume wake hakuacha hazina yoyote ile ya kuweza kumsaidia Janet katika kuendesha maisha yake? Janet alikuwa ni hawara tu na si mke halali wa kaka yangu, kwa sababu hakukuwa na ndoa yoyote kati yao. Hivyo mali zote za kaka yangu zimebaki kwetu sisi wanandugu. Alizungumza Jessica kwa ujasiri mkubwa na kumweleza Dr. Anthony. Dr. Anthony alishangazwa sana na yale aliyoyasikia pale. Alimuona jinsi gani Jessica alivyokuwa na roho ya kinyama na kushindwa kabisa kuwa na ubinadamu hata kidogo kwa wifi yake. Pesa ambazo alikuwa ameahidiwa kulipwa baada ya kukamilisha zoezi lile zilikuwa ni nyingi sana. Hivyo hii ikamfanya Dr. Anthony afikirie kidogo ni maamuzi yapi achukue katika lile. Hapo sasa, katika sehemu hii tunaona Jessica akifanikiwa kukamilisha malengo yake na kufanikiwa kuzimiliki mali zote za kaka yake. Taarifa za Janet kuwa na mimba ya marehemu kaka yake zikamshtua sana na kumuomba daktari aweze kuiharibu mimba ile. Je, Dr. Anton atakubali au atakataa ombi la Jessica? Tafadhali songa nayo katika sehemu ijayo ambayo ni sehemu ya 4. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Ipo Siku. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Isaac Frolian. Unaweza kumpata kwa nambari ya 0652 49 57 50. Ni chini ya udhamini wa Bongo Zone TV ndo nakuletea kigongo hiki kikali, huku msimuliaji wako nikiwa naitwa Ibrahim Kalage. Unaweza kunipata kwa nambari ya 0713 88 23 52. Tukutane kwenye episode ijayo. Asante.